Watu wenye ulemavu msivunjike moyo. Watoto wenye ulemavu walioko hapa, wadogo zangu viziwi, msivunjike moyo. Mnayo nafasi ya kuwa yoyote mnayetaka. Mna uwezo wa kusoma mkafika mbali. Mna uwezo wa kufanya shughuli yoyote. Mheshimiwa Rais Dr. Samia yupo, anatusomesha kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 bila ada. Lakini ukiwa mtu mwenye ulemavu ukifaulu, kipaumbele cha kwanza kwenye mkopo unapewa mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo nimeona niseme hilo, lakini wenzangu viongozi hapa wenye ulemavu ambao tuko pamoja hapa, msijinyanyapae na kujibagua, tembeeni kifua mbele, mnao uwezo. Na muhamasishe kina mama, kina baba wenye watoto wenye ulemavu wasiwafiche ndani, wawatoe, wasome, wafanikiwe, wafike mbali hata kutuzidi sisi hapa kina Umi. Kuna mtoto mwingine ukimpa mfano kwamba unaweza ukawa kama Umi, si anasikia vizuri, lakini ana uwezo wa kuwa hata zaidi ya Umi, na ana uwezo wa kufika mbali. Hamasisheni jamii, endeleeni kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mkuu wa wilaya, afisa maendeleo ya jamii, afisa ustawi, muwaibue watoto wenye ulemavu, muhakikishe wanaandikishwa shuleni, muwape support wafike wanakofika. Kwenye nishati safi ya kupikia tunawapa kina mama, lakini tunawasahau pia watu wenye ulemavu. Hawa kina mama wenzangu, kama mama ambaye hana ulemavu anapata shida kutafuta kuni za kupikia, mama mwenye ulemavu au baba mwenye ulemavu anapata shida zaidi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimeamua niwaletee majiko ya gesi kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia, kundi la watu wenye ulemavu, na mimi nikiwa mtu mwenye ulemavu na mbunge mwenye ulemavu, ninaanza kwa kutoa majiko ya gesi kwa wilaya ya Mwanga. Nitafanya hivyo kwa wilaya zingine na kwa Watanzania wengine wenye ulemavu nchi nzima.
Wilaya yetu ya Mwanga ni moja kati ya wilaya chache ambazo zina shule za watu wenye mahitaji maalum hapa nchini. Mama Minde hapa amezungumza, mwenyekiti wetu wa UWT mkoa, ya kwamba ameifahamu muda mrefu shule hii na kuja kuangalia kwa watoto ambao tunao hapa. Hawa ni wachache, lakini wengi tunao, na tuna shule hapa ambayo inawachukua wanafunzi hawa kwa hali waliokuwa nayo na namna gani wanaweza wakapata skills mbalimbali na stadi mbalimbali za kujifunza na hatimaye kuweza kuondoka kwenye hali waliokuwa nayo, sio kuondoka, kukabiliana na changamoto ya hali ambayo iko nayo na wao kuwa kama watu wengine. Tumeona Mheshimiwa mbunge amezungumza, wengine wamezungumza, wanasema kwamba disability is not inability. Kwamba kuwa mtu mwenye ulemavu sio kwamba hauwezi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, walemavu kwenye wilaya Mwanga wako 1341, wanawake ni 625, wanaume ni 716 na upande wa watoto ni 86, wa kiume ni 55 na wa kike ni 31. Mheshimiwa Naibu Waziri, kutokana na muda nitasoma changamoto chache na zingine zitakuwepo kwa sababu tutakukabidhi utazipitia. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaomba msaada wa kupata mdau anayetusaidia katika upatikanaji wa viungo bandia kwa watu wenye ulemavu na viungo, kwa kuwa hili ni hitaji kubwa kwa baadhi yetu, hivyo kutupelekea kushindwa kutekeleza baadhi ya majukumu kwa sababu ya kukosa baadhi ya viungo muhimu vya mwili, kwa mfano mikono na miguu. Mheshimiwa Naibu Waziri, mbili, kupata wakalimani wa kujitolea ili kuwasaidia wenzetu viziwi wanapofika katika taasisi mbalimbali za huduma za kijamii kama vile hospitali, mashuleni, mahakamani na polisi. Tatu, kupata vifaa kama kofia, miwani, mafuta maalum ya kuzuia madhara ya jua kwenye ngozi za wenzetu wenye ualbino, pamoja na kutembelewa mara kwa mara na madaktari wataalamu wa wagonjwa hao wa ngozi kutoka katika hospitali za rufaa.